Ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee?
Na baada ya kumlenga Gachagua, Rais Ruto akatupa nyavu kwa upana zaidi katika maji machafu ya matusi kwa viongozi wengine wa upinzani.
Kwanza mi nauliza wengine waende gym kwanza, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Kwendeni kabisa bure.
Licha ya kwamba rais hakumtaja mlengwa wa maneno yake, alipokea majibu kwa kauli yake.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Mambo kama hayo.
Tukirejelea ya Rais Ruto ambaye alionekana kuwa mwingi wa hasira, alimlenga mwanasiasa kutoka Kitale ila haku